Leo ninataka tusome neno la Mungu. Sijui ile saa yetu nawaza haiendi bia, lakini leo niko ninataka nisome neno la Mungu kwa dakika 30 tu na niwe nimemaliza. Amen, amen. Soma katika kitabu, msomaji karibu sana. Tusomee katika Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Mungu kwa Yohana. Mara nyingi sana yale mambo makubwa Mungu anatufanyia tunayapatiaga watu. Mungu akikupatia watoto wazuri tutakuwa tunasema, hatutasema watoto wa Mungu, tutasema watoto wako, si ndio hivyo? Mungu akikubariki magari, tutakuwa tunasema magari za Mungu, tunasema magari zako. Na Mungu akambariki Yohana akaandika kitabu, na tunaanza sema kitabu cha Yohana. Bwana Yesu tusaidie sana. Karibu kwa msomaji, fungua Yohana 3, tutasoma kirefu kidogo. Yohana 3:14, Apocalypse 3:14, tutaenda kidogo mpaka 19. Apocalypse 3 ama Yohana, Ufunuo wa Yohana 3:14, 19. Soma kirefu zaidi na hapo ndio kutakuwa somo letu.
Biblia inasema hivi, Ufunuo 3:14, na kwa malaika wa kanisa lililo Laodikia andika, haya anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Najua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. 18. Nakupa ushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
19.
19 inasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Amena.
Amen. Leo ninataka tutazungumza juu ya kanisa lililoko Laodikia. Laodikia ni kajina kiko sawa, kanazungusha zungusha ulimi kidogo. Tutazungumza juu ya kanisa lililoko Laodikia. Amen. Juma iliyopita nilikuwa hapa nikawaambia ya kwamba kuko pancarte moja hivi ama kuko invitation moja hadharani ambayo ina Yesu mwenyewe, ambayo inasema nini? Sijui kuna mtu anakumbuka ile pancarte inasema nini? Inasema nini? Inasema muje na tufanye nini? Tuone. Pancarte moja iko hivi hewani kwa maisha yako, inasema come and see. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nikajaribu kusema kidogo ya kwamba kuna watu wengine ambao wanafuata Yesu katika njia yake, lakini hawajaitwa, hawajaambiwa njoo na uone. Sasa leo hatutafundisha ile tena, tutapita. Ninataka niwaonyeshe leo kanisa za leo zinafanana na kanisa gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa zetu za leo zinafanana na kanisa gani? Na kama zinafanana mzuri tunasema amena, na kama hazifanani mzuri tunatubu. Ina maana tulikuwa tumesha derute. Bwana Yesu atusaidie sana.
Huyu aliandika, huyu mwandishi anaitwa kwa jina la Yohana. Amen. Huyu Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu, alikuwa pamoja na Yesu. Na huyu Yohana, Yesu alikuwa anampenda sana kuliko wanafunzi wote 11, sababu wanafunzi walikuwa 12 na Yohana alifikisha wa 12, naye alikuwa mtoto mpendwa wa Yesu Kristo. Na wale wasoma Biblia wanafikiria ya kwamba Yohana anaweza kuwa njoo alikuwa mtoto muwale wote 12, ndiyo maana alikuwa anabakia kwenye kifua cha Yesu. Bwana Yesu asaidie sana. Mie watoto wangu wale wakubwa wote nawapenda, lakini ule mdogo ndio anakuwaga kifua wangu siku zote. Amen. Kienda nyumba namwambia hug me, anani hug. Siku moja nilitaka kuhagi mkubwa, mama akaniambia na ule mkubwa yote. Bwana Yesu asaidie sana. Kumbe watoto wadogo ndio mara nyingi wanakuwa katika kifua cha baba ama kifua cha mama. Ndio hivyo. Na huyu Yohana alikuwa mkifua cha Yesu. Na kwa kuwa mkifua cha Yesu, Yesu akampenda. Na huyu Yohana akafanyikiwa katika maisha yake. Aliandika vitabu viwili na nyaraka tatu. Yaani vitabu viwili na barua tatu. Kwa pamoja ameandika vitabu vitano. Vitabu viwili. Aliandika kitabu cha kwanza kama mwinjilisti. Akaanza kuandika jinsi Yesu alikuwa na jinsi wanafunzi wa Yesu walikuwa na jinsi walifanya vyote vyenye walifanya, akaandika. Na kwa nyaraka zake akaandika. Lakini hiki kitabu ambacho ameandika ni kitabu cha Ufunuo. Amen. Na kina jina lake, kinasema Ufunuo. Si Injili, hapana, ni Ufunuo. Kwa lugha nyingine ni kitabu cha unabii, kinafunua mambo ambayo yako, mambo ambayo yalipita na mambo ambayo yatakuja. Amen. Na huyu Yohana wakati aliandika hiki kitabu, ngu akaona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngu akaona maono, na katika yale maono akafunuliwa juu ya makanisa masaba ya Asia ndogo. Makanisa masaba ya Asia ndogo. Na haya makanisa ni mifano kwa makanisa yote ambayo yalikuweko kabla ya Yohana na yale yalikuweko wakati wa Yohana, na haya yetu yote yako identifie mwa hizi makanisa masaba. Amen. Yaani ukitaka fanya kanisa lako, ukitaka kuwa muamini, soma makanisa saba zote, utaona kwenye uko. Utajiona kwenye uko katika hizi makanisa saba. Na leo sisi hatutasoma makanisa yote saba. Tutasoma kanisa ambalo linafananishwa na makanisa yetu ya leo. Amen. Na kanisa hili ni kanisa la Laodikia. Amen. Unaweza sema Laodikia, nisikie kisi wote utasema. Aha. Hili kanisa la Laodikia lilikuwa kanisa la saba, kanisa la mwisho kuandikia, na linafananishwa tena na makanisa yetu ya mwisho wa dunia. Lilikuwa la mwisho kuandikia na linafananishwa na kanisa za mwisho. Amen. Nafananishwa na makanisa yetu ya leo. Laodikia, maana ya jina hili Laodikia inamaanisha haki ya watu. Laodikia, hili jina Laodikia maana yake haki ya watu. Bwana Yesu asaidie sana. Ninataka nikwambie ya kwamba Yohana katika kuona akaona ya kwamba katika makanisa ya siku za mwisho kutakuwa makanisa ambayo yataegamia misingi ya haki za binadamu. Na makanisa yetu yote yale yanaegamia ni misingi gani? Haki ya binadamu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Makanisa zote zinaegamia haki ya binadamu. Wakati mmoja nilikuwa ninasikia Watu ambao wanasema juu ya haki ya binadamu, na wale waliorepresente kwa wakati ule ilikuwa ni UNHCR. UNHCR. Si ndio tulitoshaga makambi. UNHCR akasema, mkubwa wa UNHCR akasema, tangu leo nimeona kuna watu, kuna makanisa ambayo iko na nyanyasa haki za binadamu, nitafuatana nazo. Nita make sure ya kwamba zile makanisa hazinyanyasi tena watu, zinaacha watu wafanye haki yao jinsi walivyo. Mnajua haki moja walianza kusema, kanisa ambazo zinakataza mtu asioe zaidi ya wanawake wawili, tutafuatana nazo. Kanisa ambazo zinakataza mwanaume asioe mwanaume mwingine, tutafuatana nazo. Kanisa ambazo zinakataza mwanamke asioe mwanamke mwingine, tutafuatana nazo, sababu ziko zinanyanyasa haki za binadamu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na makanisa makubwa zaidi ambayo hii yetu haijulikani hata kujulikana hata. Makanisa makubwa zaidi ambayo wakubwa wanaweza wakafanya kitu na wakayainvite, nayo yamesha saini na mengine yamesai. Yanasema tangu leo tutaunganisha pastor, tangu leo utaunganisha ndoa ya mama na mama, utaunganisha ndoa ya baba na baba, utaunganisha ndoa ya mke wa tatu, mke wa nne, mke akioa banaume wawili utaunganisha. Hiyo iko katika ulimwengu wa leo, na mwenye ataenda contre, sisi hatuko pamoja naye. Ndiyo kanisa la Laodikia, haki za watu. Ina maana makanisa mengi kwa leo yamefuata haki za watu na inatembea katika haki za watu. Eske hizo haki za watu zitatubeba mbinguni? Mfumo huu wa kanisa la Laodikia ama haki ya watu, mfumo huu wa haki za binadamu unajenga juu ya misingi ya sheria. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu, makanisa mengi yamejenga juu ya sheria. Makanisa mengi zaidi yamejenga juu ya sheria. Kama miaka mbili tulikuwa tunafanya baraza kuanzia saa 12 mpaka saa 8 za usiku. Hatuyapata solution ambayo solution iko wazi na inaonekana na tunaweza isoma na mtoto anaweza kaisema na ikaonekana. Lakini tunasema majorite, la loi de la majorite. Sie tuko tatu, wewe uko mmoja, huwezi tuganyie mu vyovyote vile. Uwe muhaki usikuwe muhaki, huwezi ganyie batatu. Uwe muhaki usikuwe muhaki, hauwezi ganyie baine. Uwe muhaki usikuwe muhaki, hauwezi ganyie batano, we mmoja. Bawili hawawezi ganyie basita. Basita hawawezi ganyie 10. Haki za binadamu ndivyo zinatembea katika makanisa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Watu wanaanza sema majorite ni ya wapi? Majorite ni wapi? Yaani watu hawafati tena nini? Hawafati haki ya Mungu. Na Yohana kaona ya kwamba katika makanisa kutakuwa makanisa ambayo zitafanana na kanisa la Laodikia ambayo ilifata haki ya binadamu. Mungu atuhurumie sana. Soma Wagalatia 3:20, tungesoma kirefu kidogo tena. Soma Wagalatia 3:21, 24. Tutaona ya kwamba hizo makanisa ambazo zinajengea juu ya haki ya binadamu, je, hiyo sheria inaweza kutuokoa ama haitatuokoa? Soma Wagalatia 3:21 20 mpaka 24. Soma haraka kidogo. Makanisa ambayo yanajenga juu ya sheria,
Wagalatia 3
21 mpaka 24.
tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Tupate pale kidogo juu ya sheria.
Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingelitolewa sheria iwezayo kuuisha, yakini haki Ingelipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapate ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. 24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Makanisa ya leo yamerudia ku makanisa ya tangu wakati wa Musa. Wakati wa Musa watu waliongozwa kwa sheria, na wakati wa Musa haikukuwa kutolerea pale. Ukinipiga na wewe nakupiga, ukinitusi na wewe nakutusi, ukinivunja mkono na wewe nakuvunja mkono. Yaani sheria ilienda hivi, na hiyo sheria ndio ilikuwa zamani. Lakini sasa makanisa za leo hayafuati tena uongozi wa Roho, inafuata zile sheria na haifanyi hukumu ya zile sheria. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu kinitusi leo naye bana mtusi. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ukimnyozea mwenzako tu unastahili hukumu. Kikuya weka rusi, basi hivyo tu. Ninaenda ambia mkubwa fulani, aliniambia hiyo, alikwambia hivyo yeye. Kulikuwa temu fulani. Uliona unahukumiwa direct. Sheria wakati wa zamani sheria ama torati ilikuwa inatubeba kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Torati ilikuwa inatubeba kwa Yesu, sheria ilikuwa inatubeba kwa Yesu. Lakini wakati wa leo makanisa yametaka kukamata sheria na hukumu ya sheria haifanyi disorder. Makanisa leo sheria ilikuwa inasema ya kwamba mtu akizini na uwawe, bakifumanisha mtu tu anazini na kuua direct. Lakini sheria ya leo inafuata haki za binadamu. Alikuwa na enjoy, muache. Lakini nasema sisi tunafuata sheria. Hakuna, ni upotofu tu. Sheria, Biblia inasema ya kwamba sheria ama torati haileti uzima. Sheria ama torati haileti uzima, bali sheria alikuwa mwalimu. Sheria ama torati alikuwa mwalimu wa kutuleta kwa Kristo ili tupate haki. Sheria zilikuwa zinatubeba kwa Yesu ili tupate haki, na kwa haki hiyo tulipata kwa Yesu tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Amen. Haki tuliyoipata kwa Yesu ndiyo imetupa uzima, ndiyo inayotufanya tuwe wana wa Mungu. Amen. Amen. Hakuna sheria itatufanya kuwa wana wa Mungu, haipo na haitakuwepo, sababu makanisa zetu zimejenga juu ya haki ya binadamu, haijengi tena juu ya sheria ya torati, inajenga juu ya sheria za binadamu, sababu sheria za torati zilikuwa zinatubeba kwa Yesu, ili kwa Yesu tupate haki katika imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika sheria za binadamu hatuna haki, hatuna haki, hatuna haki hata kidogo. Lakini katika imani ndani ya Yesu Kristo tuna haki, na kupitia hiyo tunaitwa wana wa Mungu. Amen. Soma ile ile 3:26 utaona.
Galatia 3:26.
Hiyo moja tu.
Kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Amen.
Amen. Hii Imani ambayo tuliipewa kwa Yesu, hii haki ambayo tuliipewa kwa Yesu, mwandikaji anasema ya kwamba wale wote walimpokea Yesu aliwapa uwezo kuwa wana wake. Amen. Hii uwezo ambayo ametupa ndio haki, droit. Ametupa droit kuwa wana wa Mungu. Amen. Lakini leo watu wanasema ya kwamba makanisa ya leo yanafuata haki za binadamu, lakini haki za binadamu zinatuangusha tu, wala hazitupe uzima au hazitufanye kuwa wana wa Mungu. Tuone kuna tabia ama kuna malezi ambayo ya kanisa zinazofuata haki za binadamu huwa inafanya. Kuna tabia ama kuna misingi ambayo inatufanya katika zile makanisa zinazofuata haki za binadamu tuwe. Na Yesu wakati anataka kuonya hili kanisa la Laodikia, anajisema ya kwamba sababu anajua nyinyi hamko amina na kile mko mnafanya, mko mnafuata haki za binadamu, anawaambia ya kwamba mimi ndimi amina. Amen. Mimi ndimi amina vrai. Mimi ndio niko true. Amen. Mimi ndimi amina. Tena anasema neno lingine kutoka ile amina, anasema yeye ndiye mshuhuda mwaminifu. Yeye ndiyo mshuhuda mwaminifu. Kama sisi hatuko tunamshuhudia kiaminifu, yeye mwenyewe yuko mshuhuda mwaminifu. Ina maana nikinyamaza ataendelea, nikifanya ataendelea. Iko tena, iko amina, iko true. Amen. Bwana Yesu asaidie sana. Tena anasema neno lingine la mwisho, anasema ya kwamba yeye ni amina aliyemshuhuda mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa viumbe vyote vya Mungu. Amen. Mwanzo wa haki, mwanzo wa viumbe vyote vya ulimwengu, mwanzo wa mwanadamu, mwanzo wa kila kitu ni yeye tu. Amen. Kumbe anataka kuambia hivi, muache kujifanyia misingi juu ya wanadamu wengine na mambo yao, mfanye misingi yenu juu yangu mimi, sababu mimi ndio mwanzo wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haki hizi za binadamu, kanisa zenye kufata haki za binadamu ni kanisa zenye kuwa na washirika wa vuguvugu. Kanisa zenye kufata haki ya binadamu, washirika wao ni washirika wa vuguvugu, hawako nisho ni froa, ni washirika wa vuguvugu, sababu haki haikuonyeshi utaenda wapi. Haki haikuonyeshi utaenda wapi. Washirika wa makanisa hayo ya leo hii, makanisa ya leo hii, washirika wake ni wavuguvugu tu. Gisa alikuwa depuis 2005 njo iko 2021. Haeleweki hata. Wakati wote aliamini Mungu hajaelewekaga. Haujui kama anasimama huku ama hasimami, anasimama huku. Ni mvuguvugu kila siku. Washirika wa makanisa zinazofuata haki za binadamu ni washirika ambao hawana shauku. Hawana shauku katika kazi ama kutenda matendo mema. Mnasikia shauku kwa Kifaransa wanasema désir. Mtu hana shauku mkanisa. Na makanisa yetu ndio vile yako. Hakuna mwenye iko na shauku ya kufanya kazi ya Mungu. Wakati mmoja tulikuwa sehemu, mtu mmoja akakuja na ananiambia, Papa Rusi, ninataka unipatie kwanza na mimi nisimamie maombi mwezi yote mzima. Amen. Ana shauku ya kusimamia maombi tu. Ingekuwa ni Dimashe ningesema yeah, huyu bwana anataka bakwe banamuona naona. Maombi nikaona ndani mwake mko shauku. Si ndio hivyo? Nikamwambia Bwana, Mungu wako akufanye kile unataka. Alisimamia maombi hiyo mwezi, vitu vilibadilika. Bwana Yesu asaidie sana. Ukiwa na shauku katika kazi ya Mungu, ina maana kuna kile ambacho Mungu anataka kufanya Kwako na kwa wale wengine. Amen. Lakini makanisa zinazofuata haki za binadamu, Wakristo hawana tena shauku. Bwana Yesu atusaidie sana. Na haitoshi, Wakristo hawashawishiki tena katika makanisa, hawako intimidate. Juzi juzi hapa mtumishi kutoka nani? Kutoka Tanzania alikuwa sehemu, nikasikia mtu mmoja yuko nasema, alihubiri sasa nini? Alihubiri sasa nini? Yeah. Alikuwa kujikamatia makuta na vifaranga balimupatia. Vinaweza fika hata senti mili. Hawako intimidate. Ulete mahubiri yako ya moto, abako intimidate. Ulete isiyo ya moto, abako intimidate. Bako tu pale pale, na tutatoka pale ambiance tu inaendelea. Sababu hatuna shauku, hatukuwa intimidate na kitu chochote. Ndivyo makanisa ya leo yako. Washirika teketeke katika imani, teketeke kabisa. Sijui Kiswahili kingine cha teketeke ni Kiswahili gani? Ile letu ya ni ya Kongo, teketeke. Wako laini. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wako laini katika kanisa, wako laini teketeke tu. Ukinisema kadogo, ndakuacha. Ndakuacha. Tutakuona, ndakuacha. Watu hawatafuti uzima, wanatafuta haki za binadamu. Niheshimu na mimi nitakuheshimu. Teke na mimi teke kabisa. Usinionee. Ndio imekuwa haki ya binadamu. Kinipiga na mimi nakupiga, ndio haki yangu hiyo. Lakini wanadamu wanakuwa teketeke, sababu sheria haziwapi uzima, hakuna uzima. Lakini watu wanakuwa teketeke sana, hawajui kile wanachokifanya. Amina anawaambia. Mama mkurugenzi, pongeza mkono mama. Mama mkurugenzi, pongeza mkono, pongeza mkono. Amen. Yeye ambaye analeta ujumbe anasema yeye ni Amina. Amen. Yeye iko Amina, haiko teketeke, iko Amina. Tena mshahidi ambaye iko serious. Amen. Tena mwanzilishi wa kila kitu. Makanisa ambayo ya leo ni watu wasio na hisia, hawana ma feelings kwa kazi ya Mungu. Hawana ma feelings kwa kazi ya Mungu. Nakumbuka wakati tulikuwa Mulongwe, kwaya yetu ya Sauti Hewani, mtoto mmoja tukakuya sikia habari, unajua mtoto mmoja alishakuwa rafiki wa fulani. Na ule mtoto yawezekana anatembeaga na fulani. Mtoto hajaolewa, mtoto angali chini ya miaka 15. Tukasema hizo habari ale fulani, tangia leo tunakutia kubenchi, hautaimba tena msauti hewani. Mtoto akaenda nalia mpaka kunyumba. Ana ma feelings za kazi ya Mungu. Amen. Akaenda nalia, baba kamuona akasema unalia nini? Bali naambia sitaenda tena kukwaya. Mimi sitaenda tena kukwaya. Njoo hivyo, nani alikwambia? Kiongozi wetu wa kwaya. Juu ya nini? Wewe Mungu bali ende semea bongo pia niko natembea na fulani. Ndio vile baba kaanza shtaki ule baba. Fulani alishaniharibishia mtoto. Na nani alisema? Kiongozi wa kwaya. Sababu anajua ya kwamba kiongozi wa kwaya mwenyewe anasema biko kweli, si ndio hivyo? Anajua kiongozi wa kwaya hawezi sema uongo, hawezi danganya. Kiongozi wa kwaya ndio alisema, ina maana biko true. Sababu mwenyewe anasema ni amina. Anasema iko true. Akaenda tushitaki. Kidogo tu hivi, pastere kuya hapa kuzoni. Unajua fulani, ni mwimbaji wangu, mwimbaji. Unamjua Baba yake alikuwa mshtaki, wewe njoo uko temwe wa gisi fulani aliharibisha mtoto wake. Binakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Binakuja, butemwe bunakuja. Lakini sababu sisi ni washahidi, tukasema hivi, sisi hatutaki mahabari za hivyo ndani ya kundi.
Iwe mzuri iwe mubaya, tutaifanyia kazi tujue kama ni kweli ama sio kweli. Na ndiyo maana tumeweka mtoto wako nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu ile injili tunayoifanya tuko serious na injili. Amen. Hatujengi kusheria, tunajenga juu ya Yesu wetu. Na Biblia inasema ya kwamba wale waliomwamini Yesu hawako chini ya sheria, wako juu ya sheria. Amen. Sheria iko nafunga mwenye aliiba. Lakini mie karibu mbele nifike kwanza kule kwenye ndaiba, roho isha ni hukumu zaidi sana. Siapanda hata gari, roho inaanza piga bu bu bu, utaenda iba leo. Yeah. Bu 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 bu. Mimi najikaza nafanya pamile. Mimi naacha tu wala kama ndakufa nikufe tu, sitaenda. Sisi hatuko chini ya sheria. Bale wengine anaanza bomola nyumba na mshinda ndio anatoka, lakini sie hatuyafika hata hatuyaenda hata kwenye roho ilishatujije. Ndio maana tuko juu ya sheria. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi hatuko chini ya sheria, tuko juu ya sheria. Biblia inasema ya kwamba watu ambao hawana misisimuko hawako excited kufanya kazi ya Mungu. Watu hawako excited. Watu wengine anaona Dabisho anacheza, chezea Yesu, anasema na mie kesho ndaenda cheza, sababu naye amekuwa excited, anasikia na mie nicheze ye Mungu wangu. Amen. Dabisho kuwa nacheza sawa ili watu bakuwe excited. Amen. Na chezea Yesu, chezea Yesu. Na mtu mwingine ambaye iko na roho wa Mungu anasikia na mie haitaniwezekea nibakie. Niliona dada mmoja kule anasema mimi haitawezekana, na mimi naenda nicheze kwanza kidogo. Amen. Watu wako excited kufanya kazi ya Mungu. Hivyo ndivyo tunatakiwa kuwa katika kanisa. Tusifanane na makanisa za leo. Hapana kufanana na makanisa za leo. Fanya kama vile unavyosikia msukumo unakusukuma. Amen. Hata ruhusa kuambie no, unamwambia no. Na mie huyu mwenyewe iko ananisukuma hajanikataza. Ruhusa kusema no na wewe sema no, na mie sitaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Baba mmoja siku moja alikuwa shemasi. Shemasi anakuja, pastere wake anamwambia, ngu fulani, wewe hauko na nitii leo, tangia leo usiingiage kwa hii kanisa langu. Hauko na nitii tena, tangia leo usiingiage mwa hii kanisa langu. Shemasi akamwambia pastere hivi, kama kanisa ni lako sitaingia, lakini kama ni la Mungu utanipigaka tu. Utanipigaka tu sababu siachi. Roho yake haikumwambia ache. Bwana Yesu tusaidie sana. Sikia watu ambao wako excited kufanya kazi ya Mungu. Siku moja nikaambia watu tunataka tumjengee Mungu. Na mimi siku hiyo nikasimamia majengo, nikasema hatuwezi acha nyumba ya Mungu iwe hivi vibaya tu hivi. Tangia leo kila wiki tutakuwa tunajenga. Zile sadaka zote mwe mnapendaga kula, tangia leo hamtazikula tena. Tulikuwa tukifika leo Dimash, sadaka iko ngapi? Shemasi, niambie sadaka ziko ngapi? Tuna pesa ambazo zinaweza zikanunua sima moja. Tutajenga, wewe nunue sima. Direct. Fikapo vinatoka pale vinatolewa na tunapatia hata nunua sima. Wewe nunue sima na naleta sima. Naambia madiko ni wote wale. Mwe madiko ni mtakuya piga chakula kusudi mupatie watu kurashi wa kujenga. Sababu tunataka tumjengee Mungu. Na wakati diko anafanya hivyo, watu wakimuona, mtu mwingine akakuya mwambia, tangu leo mimi ndio nawasimamia madiko, msipigake tena juu ya watu wenye watajenga, na msifanyage tena meza ya Bwana, muende hudumia meza ya Bwana. Tangu leo na waarete, na mkifanya hivyo ndawafukuza. Watu ambao hawana misisimuko juu ya kazi ya Mungu, na madikoni wakawa wameregea na wakawa wanataka kuacha. Kaenda ambia dikoni mmoja, ebani, mbona hamjaenda kamata bunga?
Sema mchungaji, kweli hivi ndivyo mambo yako. Kamwambia tangu leo ule baba akipigana na mimi anapigana na Mungu, nitamtengesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutamtenga sababu hana msisimko kwa kazi ya Mungu, ni antichrist, sababu hataki kazi ya Mungu iendelee haraka. Watu ambao wanataka kazi za Mungu zisiendelee ni wa antichrist ambao wanafanana na makanisa za leo. Makanisa za leo, Yesu naye kwa kusema akasema ya kwamba ewe kanisa la Laodikia, ninajua, kwa Kiswahili inasema ya kwamba najua matendo yako, lakini kwa Kiingereza inasema I know your record of your work. Ninajua rekodi ya kazi zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe Mungu anajuaga rekodi za kazi ya kila mmoja hapa. Kila mmoja Mungu anajuaga rekodi ya kazi yako. Tena anasema ninajua kile unachokifanya. Biblia ya Kiingereza na tafsiri pale mzuri sana. Ninajua rekodi ya kazi zako, tena ninajua kile uko nakifanya. Hauko moto, hauko baridi. Haiko Rusindo alikujije. Hauko moto, hauko baridi. Na kwa sababu hauko moto na hauko baridi, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mara nyingi sana, kama mtu iko na baridi, anatafutaga vitu gani vya kumpatia moto. Kama mtu iko baridi anakunywaga chai ya moto, si ndio vile, ili awe moto. Na kama mtu iko na moto sana anatafutaga nini? Maji ya baridi ili akuwe bien. Yesu naye anasema ya kwamba sababu hauko baridi wala hauko moto, nitakutapika. Sababu ungekuwa baridi ungetamani moto na ungenikubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini watu kama hao Mungu hawataki. Ni watu ambao wanaojikonforme na kanisa za siku za leo. Kuna sababu za kuwa mvuguvugu. Kuna sababu ambazo zinaleta watu kuwa wavuguvugu. Hawa watu wavuguvugu wana doktrine moya ama wana slogan moya, wana password moja. Watu wavuguvugu wana password moja. Mnataka kujua password ya wavuguvugu? Mnataka kuijua? Soma 17, 3:17 utaona password ya wavuguvugu. Pale pale 17.
3:17 wa Galatia.
Ufunuo.
Ufunuo.
Soma password ya wavuguvugu tumalize.
Ufunuo wa Yohana 3:17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri,
Wavuguvugu ndio wanasemaga sina, mimi niko tajiri.
nimejitajirisha wala sina haja ya kitu.
Asante. Achia tu pale papa. Password ya wavuguvugu wanasema sina haja ya kitu. Twende kuomba, sina haja ya kuomba. Twende kuimba, sina haja ya kuimba. Twende kukazi ya Mungu, sina haja. Twende kukanisa, sina haja. Password ya wavuguvugu, hawana haja ya kitu. Wao ni matajiri. Maskini ukimpatia kitu anakamata, si ndio hivyo? Maskini unamwambia bwana, unaweza enda hapa na utapata quelque chose, anaenda. Lakini tajiri ukimwambia sina haja ya kitu. Bwana Yesu tusaidie sana. Katika siku za mwisho, Wakristo wengi ambao wanaojizania ni wana wa Mungu wamekuwa na password ya sina haja ya kitu, sina haja ya kitu, na ndiyo inawaleta kuwa wavuguvugu. Basi ninataka nikwambie hivi, watu ambao leo wamejaa makanisa wameambatana na hali ya kanisa jinsi ilivyo leo, sababu hali ya kanisa leo inaendea ile haki za binadamu, na haki za binadamu haziwezi zikatupatia uzima. Haki yetu tunaipata kwa imani kupitia Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba wana wa Mungu hatutembei kwa macho jinsi tunavyoona, tunatembea katika roho kwa imani.
Amen. Na pasipo imani hatuwezi tukapendeza nani? Hatuwezi tukampendeza Mungu. Haki yetu iko katika Kristo kupitia imani, na bila imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Na kwa imani tunaishi, hatuishi kwa kuona. Na pamoja na hiyo, Biblia inasema ya kwamba sababu umekuwa katika kanisa la Laodikia ambalo limejenga jengea juu haki za binadamu, kama hujageuka nitakutapika, nitakutapika. Na kwa historia hili kanisa la Laodikia lilipotea kabisa, lilipotea na wala halina trace nyingine ya kuonekana. Nataka nikwambie hivi, sitaki kukuchosha. Maybe kwa ajili ya kufatana na makanisa kama na haya, sasa wewe umekuwa kipofu. Kwa ajili ya kufatana na makanisa kama haya yamekufanya kuwa maskini. Kwa sababu ya kufatana na makanisa kama haya yamekufanya kuwa uchi. Nimeona watu wengine ambao wamekuwa vipofu. Mchungaji anasema mimi ndio ndawadelivre leo, ndawadelivre leo. Niliona watu wengine wanaanza lala chini mpaka mchungaji kwa kudelivre watu wanaenda na kanyaga. Unajua hawa watu ni vipofu, ni wazima. Wanajua ya kwamba uponyaji unakuya mtu akienda na kanyaga kanyaga mwingine. Mwingine anataka kuwa delivre, anatoa mbuzi. Watu wamekuwa vipofu na wana macho ya kuona, lakini sababu wamekuwa wavuguvugu, hawako nisho ni froid, hawawezi ona kile, hawawezi wakaona, na watu wanasomoka. Lakini nakwambia ya kwamba neno la Mungu linasema, Mungu ukiona vile fanya bidii ukatubu, sababu wale Mungu anawapenda huwa anawakemea. Ukienda kombo anakukemea, ukienda kombo anakukemea, tena anakurudi ila kuongoze. Kama muda mrefu ulikuwa deja umeenda kombo, umefatana na makanisa ya leo. Makanisa ya leo yamekuwa makanisa ambayo yanabeba watu kwa haki za binadamu. Haki za binadamu zitatuvunja, haki za binadamu zitatuua, haki za binadamu hazitatuleta, hazitatupa uzima. Yule atakupa uzima ni Yesu. Yeye iko amina na kenye iko nafanya kwa maisha yako. Kuja kwa Yesu tuombe. Kuja kwa Yesu tuombe. Kuja kwa Yesu tuombe. Haiko kanisa ndio itakufanya kumuona Mungu, sababu makanisa yote yamekuwa identique. Makanisa yote yamekuwa sawa sawa, yanaanza kufuata haki za binadamu tu. Na siku moja mwaka ulipita, miaka 2, wakati wa corona, sababu tunafuata haki ya binadamu, pasteri wanakuambia wewe ndio nataka hao watu wote wakufe, ndio nataka enda leta hawa watu. Pasteri utafungwa, sababu ni haki ya binadamu, hutaenda letea watu magonjwa, na hata kama hawatapata magonjwa hatukubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sisi wachungaji tunakubali. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Guvernema za leo zingali zinatusapoti ili tuwe na haki katika Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Guvernema za leo zingali zinatupa muda wa kujitayarisha. Guvernema za leo zingali zinatupa muda wa kujitayarisha. Katika guvernema za Waislamu, kikamata Biblia tu hivi, haki ya binadamu haiko tena. Watakukamata na watakuua sababu wamekuwa majority. Na hakuna mwenye atakusemea. Na mwenye atakusemea naye anakufa. Lakini guvernema zetu tunga tunashukuru Mungu. Amen. Tunga tunashukuru Mungu. Mwaka juzi, kama mwaka juzi Trump alisema ninataka watu wote wakuwe wanaenda kanisani, na mwenye hataenda kanisani atamubatize. Si ndio Trump alisema? President angali anatusukuma tuende kuingia. Lakini siku nyingine akianza sema sitaki muingie mkanisa, basi ujue sasa wewe mwenyewe ulikuwa unasema sitafuata Rusi au ni Rusi ndio niko nafuata, ujue utakuwa wapi? Basi kuja kwa Yesu, Yesu ana uzima.